Sasa walimu tunaambia nyinyi pole. Walimu Jamhuri ya Kenya wanalia. Kasongo na Duale walileta mnyama naitwa SHA na ambaye ifanye kazi. SHA inafanya kazi hapa? Sasa hao walimu walikuwa na insurance scheme nzuri sana ni ya kampuni inaitwa Minet. Walikuwa wanalipiwa kila kitu, mpaka kwa bahati mbaya mmoja akiaga dunia, iko ile last expenses. Wale viongozi wa KUPPET, wale ya KNUT wakaitwa na Kasongo, wakahongwa, wakachanganywa na Kasongo, wakatoka Minet wakaenda kwa SHA. Sasa mwalimu ameambiwa ati unaweza tumia only 1200. Hiyo pesa haitoshi hata consultation, hawezi enda lab, hawezi nunua dawa. Walimu wamehangaika. Teachers are great professionals. Now when they are being humiliated, they are being embarrassed. Ati wakienda hospitali hawezi pata matibabu, wanaambiwa watoe, watafute pesa waongeze. Alafu Duale anasema ati SHA inafanya kazi. Mimi nataka kuambia walimu ya Kenya, tafadhalini mjiokoe. Hakuna mtu mwingine anaweza kusaidia nyinyi. Ni nyinyi wenyewe mtaambia wakubwa wenu watoke SHA. Wasipotoka SHA mwende mgomo, kwa sababu itakuwaje nyinyi walimu mumesoma, muko na madegree na madiploma, then munakuwa embarrassed, munakuwa humiliated in front of nurses, in front of clinical officers, when you cannot be treated unless you add money to what you already have. So sisi tunataka kuambia Duale, nyinyi mumezoea kudanganya sycophants ya UDA. Teachers are professionals. Don't think you can cheat Kenyans. These are very educated professionals who know what they are doing. The same thing to our police officers. Walikuwa insurance inaitwa APA. Wametolewa, wamepelekwa SHA. Hawa askari ya polisi wanaumia, wanahangaika. These are men and women in uniform, patriotic Kenyans ambayo wanachunga sisi. Sasa wamepata aibu. Na huyu Duale kazi yake ni kujigamba. Huyu atasema ati Riggy G na Kalonzo ati tusifike Garissa. Garissa ni kwake? Garissa ni kwake? Sasa huyu Duale, mimi nakuuliza wewe, unasema Riggy G asikuje Garissa na wewe unaishi Kiambu kwa Riggy G nyumbani. Si yeye anaishi Kiambu? Na sisi hatuulizi eh? Sasa watu ya Kiambu wamenituma kwako. Wewe kama ni mwanaume uzuie Riggy G kuingia Garissa. Naye watu ya Kiambu watajua vile watakaa na wewe. Si ndio? Si yeye tumemkaribisha hapo Kiambu na uongo wake na ni mwizi ya pesa ya wagonjwa. Lakini watu ya Kiambu tunasema hata kama ni mwizi wacha akae. Hata kama ni mtu ya uongo wacha aka. Sasa wewe ukitisha watu wasiende Garissa na wewe naishi hapa Kiambu, wani unafikiria Riggy G hana watu yao? Kuna mtu hana watu wao? Si hata mimi niko na watu wetu? Eh, si iko namna hiyo? Mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja? Mtakuja siku gani? Eh? Sasa wewe mumechukua kura? Mumechukua kura? Huyu kiongozi kuna pahali ataenda bila nyinyi kuchukua kura? Mumechukua? Mko kadi? Na msilete mchezo wa kamba. Pahali maneno imefika. Hii Kasongo ni mtu ya kuangaishwa na kura. Mimi nimemsukuma pale mlimani, analia kama panya imeshikwa na mtego. Sasa anasema ati atahamia hapa hapa kwenu, ati hapa ati iko amani eh? Huyu Kasongo ahangaishwe asihangaishwe? Asukumwe asisukumwe? Afinywe asifinywe? Tutasaidiana, tutasaidiana. Hapo kwangu ametuma mtu mwingine anaitwa Soprano. Mnajua Soprano? Aliambiwa ati aletee nyinyi maharagwe. Hii maharagwe ya Soprano haivi. Ukikula tumbo naanza kuguruma. Grrrr. Sasa nyinyi Wakamba mtakula hii maharagwe ya Soprano? Eh? Sasa pale tumemsukuma ati anakuja kushindana na mimi, lakini ni mtu bure. Akipewa microphone ati aongee na watu, watu wanaanguka na micheko. Ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Hiyo Soprano ni bure si bure, aende asiende.